Eneo lingine ni utaratibu wa mwekezaji kujirejeshea kodi. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa kodi hulipwa kutokana na faida iliyopatikana. Mathalan, kampuni ya Payet kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2017 imelipa kodi kiasi cha shilingi bilioni 109. Lakini hadi sasa kampuni hiyo imejirejeshea kiasi cha shilingi bilioni 57. Jambo hili linafanya zoezi la kulipa kodi lisiwe na maana. Mheshimiwa Spika, masuala mengine yaliyobainika ni kama vile matokeo ya ukaguzi wa hesabu za wawekezaji. TPDC imepewa jukumu la kufanya ukaguzi kwa wawekezaji, na katika kaguzi zilizofanywa PSC ya Songosongo kwa mwaka 2013 mpaka 14 na hatimaye mwaka 2015, Mnazi Bay kwa mwaka 2013 na 15, Kilwa North kwa mwaka 2012 hadi 14, 13 na Nyuni Area kwa mwaka 14 15, jumla ya dola za Kimarekani milioni 87 sawa na shilingi bilioni 183 hazijapatiwa ufumbuzi iwapo ni halali au si halali. Kwa kiasi hicho kimsingi kina sehemu inayotakiwa kuwa gawio la TPDC ambayo ni dola za Kimarekani takribani milioni 35.3 sawa na shilingi bilioni 79 pamoja na kodi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kamati inashangazwa na kusikitishwa na taarifa ya ukaguzi huo kuwa wawekezaji wamekuwa wakijirejeshea gharama ambazo zipo nje ya PSA, mathalan ada za shule za watoto na wakurugenzi na matumizi binafsi ya nyumbani. Eneo lingine ni wafanyakazi wa kigeni kulipwa mishahara mikubwa. Kamati imeshtushwa na hali ya wafanyakazi wasio wa Tanzania wa kampuni ya Payet, Ndovu Resources na Moren Chrome kulipwa mishahara mikubwa sana tofauti na mishahara inayolipwa na wazawa kwa wazawa. Mathalan, Payet ina mfanyakazi mmoja aliye katika nafasi ya management anayelipwa mshahara wa mwezi mmoja kiasi cha shilingi milioni 96, kiasi ambacho ni mara 4 ya mtumishi wa Kitanzania anayefanya kazi katika kampuni hiyo katika nafasi ya management. Sambamba na hilo, kamati imeshangazwa na kitendo cha baadhi ya kampuni kulipa kiasi kikubwa cha bonus. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka mmoja